Yes, karibu katika channel yetu ya Elimika, na leo tutakuelezea video fupi ya jinsi ya kuwasilisha changamoto yako ambayo umekumbana nayo wakati unafungua account katika poto ya kutuma maombi ya ajira za uhamiaji. Hivyo usisahau kusubscribe, kushare na comment kama ni mara yako ya kwanza, na pia tunakukumbusha kwamba na kukualika unaweza kujiunga nasi katika familia ya Ajira Zote. Tunayo channel yetu ya WhatsApp ambayo unaweza ukajoin. Link tutaweka katika description ili kuweza kuona fursa mbalimbali ambazo zinatangazwa kila siku kama tunavyoona. Hivyo kwa wale wote ambao mpatwa na changamoto na wanataka usaidizi wa kiufundi, wanaweza kuwasilisha changamoto zao na kuweza kutatuliwa na IT wa mfumo huo wa maombi ya uhamiaji. Cha kufanya, utakwenda katika application ya Gmail, utaweka email. Hakikisha kwamba unaweka email ya ile, sorry, hapa tutaweka email ya mtumaji. Utaweka ile ambayo umefesi changamoto hiyo, email ya mtumiaji. Utaweka email ambayo kwamba wewe ulikuwa unaitumia kufungua account kule na ndio ambayo imeface hiyo changamoto. Alafu tu utaweka email ya Ajira Portal. Sorry, so Ajira Portal hii ni ile ajira ya uhamiaji. Walitoa email katika tangazo. Kwa hiyo utakwenda katika tangazo lile la nafasi za kazi za uhamiaji, chini kule utaona ujumbe kwamba kwa changamoto yoyote basi wasiliana nasi kupitia, utaiona ile email yao, utaikopi, utakuja kuiweka hapa tu. Kisha utakuja hapa katika kipengele cha subject. Ukifika katika kipengele cha subject, itategemeana wewe umekutana na changamoto gani. Mfano kwenye kuverify, umeshafungua account, umeweka email, umesha verify NIDA. Sasa kuverify email umetumia kodi, lakini kusubmit pale ikakuletea error. Ile tayari ni changamoto ya kiufundi ambayo unaweza ukawa unajaribu mara kwa mara lakini usifanikishe. Sasa unaweza ukatumia ujumbe, labda ukasema subject yako ni kushindwa kuverify email. Sawa, baada ya hapo, hapa chini utaeleza kwa kifupi, sawa, kwamba labda ninaomba msaada, nimeshindwa kuverify email kupitia kodi nilizotumiwa na kupata ujumbe wa error. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukaweka NIDA yangu, ukaweka namba yako ya NIDA, labda namba yako ya simu, kisha basi ukamalizia tu vizuri kama tunavyomalizia katika barua pale, labda kwa ujenzi wa taifa ukaweka hapo, na au ukaongeza maneno kadhaa kwamba natumaini ombi langu litafanyiwa kazi. Basi baada ya hapo utabonyeza hii alama ya kusend hii hapa. Baada ya kusend basi utasubiri waweze kukutumia sasa majibu kutoka kwao. Wataangalia shida ikoje, kwa sababu kule watakuwa wanapata ile taarifa kadri unapokuwa unajaribu kujisajili, wao kule wanaweza kupata taarifa ile request yako. Kwa hiyo baada ya hapo utasubiri majibu ambayo watakupa, basi utaendelea na zoezi lako la kufungua akaunti.